Uhali gani ndugu mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika Soka ni Ulevi hapa Kiswaga, tujadili mambo mengi zaidi ya kimichezo. Kichuleta hapa mbele yetu ni kudiscuss zaidi habari za kimichezo hasa EPL. Leo tuna mada yetu hapa kwa ajili ya kudiscuss sajili bora ambazo zimefanyika EPL mpaka hivi sasa na zinafanya vizuri. Mimi ni Wilson Josiah, the Daily Specialist, niko na Charles Mpunga miongoni mwa wachambuzi wanaofanya vizuri zaidi katika industry hii. Karibu katika Kiswaga Media na tunaanza kama ifuatavyo. Bwana Charles, tumeona sajili nyingi zinafanyika zaidi EPL msimu huu na kila timu unaona imejaribu zaidi kuimarisha vikosi vyao. Ni sajili ipi ambayo unaona mpaka sasa hivi inakuwa imelipa kwenye vikosi mbalimbali pale EPL?
Sajili ziko nyingi zilizolipa mpaka sasa hivi, sajili ziko nyingi, lakini kwa haraka haraka labda nikianzia chini kwenda juu,
Ndio.
Sunderland wamefanya sajili bora sana kwa baadhi ya wachezaji.
Yes.
Golikipa Robin Roefs takriban pauni milioni 13 zimetumika kutoka NEC. Ana clean sheet 9 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Lakini pia Granit Xhaka kutokea Bayer 04 Leverkusen kwa Famasia ameongeza kitu kimoja kikubwa sana.
Ndio.
Wako wachezaji wengi, lakini kwa wachezaji hao mpaka sasa hivi wamefikisha alama 46 kwenye Premier League. It means kwamba ni mchango mkubwa sana ambao wameutoa. Wapo wachezaji wengi ambao wametoa mchango mkubwa, lakini nao pia wametoa ule mchango mkubwa.
Ndio.
Robin Roefs na kitu cha ziada pia alichokiongezea kwenye mchezo dhidi ya Everton kwenye FA, alicheza penalti tatu mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa ni commitment ya hali ya juu.
Ndio.
Lakini usajili wangu wa pili kwa Joao Pedro kutoka Brighton kwenda Chelsea. Moja kati ya sajili ya sama ambayo ameleta mabadiliko chanya, ninaweza nikasema kwa umri wake na expectation ambayo labda alikuwa akipewa haikuwa kubwa, lakini takriban pauni milioni 55 na nyongeza ya pauni milioni 5 mpaka sasa hivi ameshafunga goli takribani 15.
Ndio. Ndio.
So unaona kabisa Joao Pedro ni kama ameleta kitu cha ziada, japo waliomtangulia walishafanya hivyo ambao walikuwa katika ubora, lakini kwa level yake nafikiri hiki ni kiwango bora zaidi ambacho alichowahi kukifikia akiwa na timu za EPL, kwa mfano Watford na Brighton. Lakini sajili yangu ya tatu Rayan Cherki.
Ndio.
Rayan Cherki fanya kitu kimoja kilichokuwa bora sana. Kila siku anazidi kufanya mpira unakuwa rahisi kwenye kutengeneza nafasi nyingi, kutengeneza nafasi za mabao, na yuko nyuma ya Bruno Fernandes ambaye yeye ni nafasi ya pili kwenye wanaopiga assist nyingi zaidi.
Ndio. Ndio. Yeah. Watu wanataka kujua labda assist kiasi gani?
Ana assist 8, assist 10 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ana assist 10 nyuma ya Bruno Fernandes ambaye ana assist 16.
Yeah. Yeah.
So yani ni kiungo mshambuliaji mzuri ambaye anakuofa kucheza pembeni, anaweza akakuofa kucheza pale shimoni kama namba 10.
Ndio.
Lakini sajili nyingine bora ambayo mpaka sasa hivi inaweka Manchester City alive, Gianluigi Donnarumma.
Ndio.
What a signing ninaweza nikasema, world class goalkeeper. Na kuna muda Manchester City walikuwa wanaona kabisa wanashambuliwa zaidi, labda wakielemewa zaidi na mpinzani, lakini Gianluigi Donnarumma akifanya kazi yake ya ziada ya kuwabeba Manchester City.
Yeah.
Lakini sajili nyingine Hugo Ekitike.
Yes.
Hugo Ekitike, fedha aliyosajiliwa ni nyingi, lakini kwa EPL na kwa umri wake amejitahidi kuonyesha kwa kiasi kikubwa sana. Expectation ilikuwa kwa Alexander Isak, lakini kwa Hugo Ekitike ndo amegeuka kuwa tegemeo kwa kiasi kikubwa sana. Anafunga, ana assist, yani kwenye goal involvement anahusika kwa kiasi kikubwa sana. Unajua EPL akisajiliwa mshambuliaji unaona kabisa ni expectation yake kwamba atafunga kweli, atafunga, atafanya hivi, lakini unaona mpaka sasa hivi. Sajili yangu nyingine bora Victor Gyökeres, fanya kazi iliyokuwa bora kabisa. Mwanzo alianza kwa kusuasua, ila kwa sasa hivi ana goli 12. Haijalishi Arsenal atapata matokeo gani, lakini na yeye atafanya kitu kilichokuwa bora. Na kwenda pale kwa Cherish Bournemouth, Kroupi JR fanya kitu cha ziada sana.
Ndio.
Bwana mdogo huyu ameshacheza Lorient FC ya nchini Ufaransa, lakini kwa sasa naweza nikasema moja kati ya sajili bora sana ambayo Bournemouth.
Ni mshambuliaji, watu wanataka kujua ni idadi ya magoli kiasi gani ama assist kiasi gani ambazo mpaka hivi sasa amezalisha.
Hana assist mpaka sasa hivi naweza nikasema, lakini goli zake 10 kwa umri wake wa miaka 19 amefanya kitu kilichokuwa bora zaidi.
Na ameingia kwenye rekodi ya mchezaji ambaye ni chini ya under
Under 20 kufunga magoli mengi.
Amefunga magoli mengi kwenye debut season, kwa maana msimu wake wa kwanza EPL.
Yeah, kwamba ni tayari kwamba ameshaanza kuonesha mwangaza. Ameshaanza kuonesha mwangaza, sihitaji kumtia pressure, lakini kwa hiki kitu ambacho alichokifanya ninaweza nikasema amefanya vizuri sana.
Ameondoka pale Dango Ouattara akaenda Brentford. Lakini unafikiri kwake yeye inaweza kuwa ni hiyo replacement sahihi kwenda kuchukua nafasi ambayo aliacha Dango Ouattara pale Bournemouth?
Kwanza wanacheza position tofauti, lakini yule ni attacking versatile player, ninaweza nikasema hivi kwamba anaweza akacheza pembeni, anaweza akacheza namba 10, anaweza akacheza kama mshambuliaji wa uongo. Lakini kitu kilichonishangaza kwamba kuhusika kwenye numbers kubwa kwenye debut season iko kwangu mimi. Kwa hiyo na ukiniambia hata kwenye tuzo za wachezaji ambao chipukizi wanaogombania msimu huu, mchezaji chipukizi bora upcoming players, naweza nikasema kwenye Premier League mimi sitakuwa mchoyo, sitakuwa mnafiki. Tuzo yangu inakwenda kwake kijana kutoka taifa la Ufaransa.
Brian Brobbey vipi kwa pale Sunderland?
Brian Brobbey, yeah, inawezekana yuko vizuri, lakini bado anahitaji kunishawishi zaidi, ila kwa kitu alichokifanya sio mbaya, sio kama hafanyi vizuri, anafanya vizuri, lakini bado hajanishawishi kama ilivyokuwa kwa Robin Roefs pamoja na Granit Xhaka. Wameleta kitu cha tofauti sana. Lakini pia Tottenham Hotspur
Tottenham Hotspur walizifanya. Gallagher pia kaja dirisha dogo, lakini Xavi Simons alikuja.
bado bado Labda kwa Xavi Simons ambaye anajaribu kuonesha utofauti zaidi ya wachezaji wenzie. Ya kuna ups and downs za hapa na pale zimetokea, lakini ya anafanya vizuri sana.
Matheus Cunha
Matheus Cunha Manchester United, Bryan Mbeumo na Benjamin Sesko.
Na Bryan
Kwenye kundi la hawa wachezaji watatu expectation ilikuwa ni kubwa sana. Kuna muda United hakuwa na performance nzuri under Miguel, Ruben Amorim, kumradhi, not Miguel. Ruben Amorim, lakini baada ya kuingia kwa Michael Carrick inspiration imekuwa kubwa sana. Mwanzo Cunha alikuwa anaonekana akitamba labda na Bryan Mbeumo, lakini baada ya kuingia Carrick hawa wachezaji ni kama wamejiboost zaidi na kufanya vizuri zaidi. Why? Kutokana na tuseme inspiration ya legend huyu Michael Carrick kwamba ana uwezo wa kuwaambia kwamba mimi sikilizeni, nimecheza Man United kwa makocha tofauti tofauti, lakini nimecheza United chini ya Sir Alex Ferguson, sio kocha, manager Sir Alex Ferguson. Kwa hiyo ukishaambiwa vile nimecheza chini ya Sir Alex Ferguson, kwa hiyo hata wewe mwenyewe unakuwa unasema wow, yeah, ninaweza nikafanya vizuri.
Lakini vipi kuhusiana na Senne Lammens?
Senne Lammens, yeah, naweza nikasema nao na usajili bora kabisa, kwa sababu United walikuwa na shida kwenye eneo la goalkeeping, naweza nikasema hivyo. Bayindir na hata Andre Onana walikuwa hawafanyi vizuri. Bayindir sasa alikuwa akipata nafasi, unaona kabisa labda ni makosa ambayo labda alikuwa yanamkwamisha ya walinzi wake. Lakini kwa Senne Lammens unaona kabisa kwa sasa hivi kitu anachokifanya yeye ni kwamba kuweka ule utofauti kwamba nitafanya saves za kutosha kuhakikisha lango la United linakuwa salama. Clean sheet inaweza isiwe tatizo, lakini saves ngapi, crucial saves ngapi ninazozifanya ili kuhakikisha United wako alive. Sajili nyingine narejea tena pale pale Cherish Bournemouth. Kuna bwana mdogo Alex Scott, alafu na kuna golikipa Djordje Petrovic kutoka Chelsea.
Scott sio kwamba
Scott ninaweza nikasema nikai count kama ni sajili mpya, lakini ni kijana ambaye rise pale. Lakini angalia kwa Petrovic ninaweza nikasema hivyo. Petrovic alikuwa si chaguo sahihi kwa mwalimu aliyepita upande wa Chelsea, mwalimu Enzo Maresca. Lakini sasa alikuwa anahitaji nafasi zaidi ya kucheza. Kwa hiyo AFC Bournemouth, yani wao walikuwa wametoa ile pauni milioni 27 kwa ajili ya kumchukua Petrovic, na kwa sasa hivi ninaweza nikasema ni moja kati ya silaha muhimu ya Andoni Iraola ni pamoja na Petrovic mpaka sasa hivi. Fanya crucial saves za kutosha, inawezekana Bournemouth wasipate ushindi, lakini kuna zile saves anazozifanya walau kupata alama moja. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Na kwenda Everton katika uwanja wao mpya, Hill Dickinson, Kiernan Dewsbury-Hall fanya kazi nzuri sana. Namba zake inaweza isiwe kubwa, lakini mchango wake Kiwanjani na hata hizi namba zake za kudunduliza dunduliza ameongeza kitu cha tofauti zaidi, kwamba anaweza akacheza eneo kama la central midfielder, lakini kuna muda unaweza ukamsogeza kama namba 10 wa uongo na akakupa kitu cha tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi ninaweza kusema moja kati ya sajili bora.
Okay, tumetoka kugusia hapo kuhusiana na hizo sajili ambazo zimekliki msimu huu, lakini hatuwezi kukuacha hivi hivyo msikilizaji, lazima pia tutambue na upande wa pili wa shilingi kwamba mambo yapoje. Hapa bwana Mpunga, nafikiri tutajadili zaidi kuhusiana na wachezaji ambao kuna namna wameshindwa kukidhi matarajio ya watu ambao walikuwa wanayafikiria tangu msimu unaanza, kwa sababu sajili nyingi ambazo zaidi zimefanyika. Tuanze labda na Alexander Isak, mmoja wa usajili ambao watu walifikiria labda wanaweza kufanya mambo makubwa zaidi EPL baada ya kwenda Liverpool.
Ni part and parcel ya football.
Ndio.
Kwanza sehemu aliyoondoka au sehemu aliyotoka hakuondoka vizuri. Alikuwa anahitajika sana na mashabiki, lakini imekuwa ni changamoto kwa upande wao.
Ndio.
Changamoto kwa ipi? Ni kwa sababu ninaweza nikasema walikuwa wanamhitaji zaidi Alexander Isak kutokana na huduma ambayo amewapa misimu kadhaa.
Ndio.
Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye aliyefunga goli 20 consecutive season, tofauti na Alan Shearer pale Magpies Newcastle United.
Ndio. Ndio.
Alan Shearer alikuwa anafunga goli 20 20 lakini kwa misimu tofauti. Sasa yeye alikuwa anafunga goli 20 kwa misimu consecutive. Kwa hiyo unaona ni kitu cha tofauti. Wao walikuwa wanaona ni moja kati ya wachezaji wao bora. Kwa hiyo kujiunga kwake Liverpool, ninaweza nikasema labda tujaribu kumpa muda.
Okay.
Ametokea kwenye majeraha, lakini kwa msimu huu sasa tutamcount kama failure.
Yeah, tumzungumze pia na Florian Wirtz mpaka hivi sasa amefanikiwa, amefeli kwenye kikosi cha Liverpool chini ya Arne Slot?
45 ya 100 ninaweza nikasema.
Bado naye pia.
Bado. Yaani sio Florian Wirtz ambaye yule tunayemtegemea.
Pia ndio.
Unajua Florian Wirtz akienda kwenye DFB team, I mean timu ya taifa ya Ujerumani, na Florian Wirtz wa Liverpool wanakuwa ni Florian Wirtz tofauti.
Tofauti.
Kwamba performance anayotoa katika DFB team ambayo ni German team na akiwa Liverpool ni tofauti.
Ndio.
Japo kwa mechi za hivi karibuni Liverpool ambazo zilikuwa wanafanya vizuri, achana na hizi performance za panda shuka.
Ndio.
Amekuwa akifanya vizuri zaidi, namba zilikuwa zikiongezeka. Kama sio kufunga basi atatoa pasi za mabao, lakini expectation ilikuwa kubwa kutokana na gharama iliyotumika kumtoa Bayer 04 Leverkusen kumleta pale Merseyside Red, I mean Liverpool.
Ndio, unamzungumzaje Yoane Wissa ambaye bwana yeye ametoka Brentford kwenda Newcastle kwa ajili ya kuziba nafasi aliyoacha Alexander Isak?
Kwangu mimi naamini yule alikuwa ni second choice. Alikuwa ni second choice na alikwenda Newcastle ni kwa sababu ya kutimiza yale matakwa au malengo au ndoto zake za kucheza Champions League. Ikumbukwe Yoane Wissa hakuwahi kucheza Champions League. So kupitia ushiriki wa Newcastle United Champions League, ile ilikuwa ni tamaa yake, na aligoma mpaka kufanya mazoezi katika viwanja vya Brentford.
Ndio.
So na ndio maana akamuongeza Nicky Woltemade, kama unakumbuka.
Nick Woltemade. Yeah.
Woltemade, yeah. Kwa takriban paundi milioni 90.
Uliusahau usajili kwenye sajili zako.
Mbali na ndio najua, lakini bado ni kama hakuonyesha sana kama tofauti na mwanzoni.